Upande wa mashtaka katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani umekamilisha kesi yake baada ya kusikizwa kwa mashahidi zaidi ya 30 mahakamani. Inspekta mkuu Maxwell Otieno aliyekuwa mwisho wa kutoa ushahidi leo alielezea mahakama kuwa silaha iliyotumika kumuua Monica na anayedaiwa kuwa mshukiwa mkuu Joseph Irungu Jowie haijapatikana. Hii ni licha ya juhudi walizoweka kutafuta silaha hiyo. Otieno aliyekuwa akihojiwa na wakili wa mshukiwa Jackie Maribe, Katwa Kigen, pia alielezea mahakama uchunguzi wao kuhusiana na kuhusika kwa Maribe katika kisa hicho. Maribe na mpenzi wake Jowie wanatuhumiwa kumuua Monica katika nyumba yake mtaani Kilimani hapa Nairobi. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 30 mwezi Septemba.
That she was the one.
We really bothered. We did a thorough search around the house, but unfortunately, we were never able to get it. Accused number two facilitated accused number one by availing her vehicle, which took her to the house of accused of the deceased.